Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo nataka tuongee kwa sababu limekuwa ni kama swali ambalo watu wanajiuliza kuhusiana na manabii. Kama manabii, kuna manabii wa uongo. Sasa hiyo ya manabii wa uongo hasa hasa watu wananukuu lile andiko ambalo liko katika kitabu cha Mathayo pale Yesu Kristo anapoongea kuwa manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo ni kila nabii akitokea anakuwa ni nabii wa uongo, na hasa hasa watu wamekuwa wakiwaonya watu wao kuwa msipende sana hizi huduma za kinabii kwa sababu Yesu Kristo alisema manabii wengi wa uongo watatokea. Swali ni moja, kama kuna manabii wa uongo, wa ukweli wako wapi? Sasa ndio swali hapa ambalo nataka kuanza kujiuliza, kwa sababu watu wamefocus sana kwenye mafundisho ya manabii wa uongo, lakini sio manabii wa ukweli. Manabii wa uongo, wewe una matumizi gani nao? Una kazi nao gani? Okay, tunasema hivi, jifunze mikononi mwako kupitisha fedha halali, kwa sababu fedha bandia hauna matumizi nazo. Sasa wewe kwa nini saa zote unakaa kusearch manabii wa uongo? Yesu Kristo alisema kutakuwa na manabii wa uongo. Sasa swali ni je, nitamtambuaje nabii wa ukweli na nabii wa uongo? Kwanza tuanze kwanza hapa. Je, manabii kama manabii wapo? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza, kwa sababu kuna baadhi ya watu naona wanaongea hasa hata kwenye madhehebu yao, kwenye nyumba za ibada kuwa huduma zilizoko sasa hivi ni huduma ya kichungaji na huduma ya uinjilisti. Lakini unajiuliza hizi huduma zingine zilienda wapi? Kwa sababu wengine hata huduma ya ualimu hawatambui. Yaani hata mimi hapa naposema ni mwalimu wa neno la Mungu, bado mwingine haamini. Anakuambia wewe mwalimu gani wewe? Anakuwa haamini. Lakini swali la kujiuliza, lazima tujiulize kwanza, je, huduma kama huduma za kinabii zipo? Huduma za kitume zipo? Hilo ndio swali la kujiuliza. Watu wengi wanasema kuwa Yesu Kristo alipokuja ndio ikawa mwisho wa huduma hizi za kinabii. Manabii hawakuwepo tena. Huo ni uongo ambao ni uongo uliokomaa, kwa sababu wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wanaelewa hata baada ya Yesu Kristo kuondoka manabii walikuwepo. Lakini okay, tuende kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ni nini hasa anachokiongea? Naomba hapa nisome kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Hapa kuna neno torati wala manabii. Na Yesu Kristo alipoongea kuwa manabii wengi wa uongo watatokea, ni ukweli watatokea. Alafu katika akili ya kawaida, unajua hakuna fake yenye original, ila kuna original yenye fake. Sijui kama nimeeleweka hapo. Naomba unielewe vizuri. Hakuna fake yenye original, ila kuna original yenye fake. Kwa hiyo kama Yesu Kristo alisema kuwa manabii wa uongo watatokea, it means wa ukweli watakuwepo, ndipo watokee wa uongo. Na akitokea mmoja wa ukweli, wa uongo watatokea hata 400. Ila sasa, je, ni namna gani? Mimi ningeomba hawa viongozi wetu wangekuwa wanatufundisha ni namna gani ya kumtambua nabii wa uongo na nabii wa ukweli, utamtambuaje? Hiyo ndio ingekuwa pointi kubwa. Lakini tufute kuwa hakuna manabii, wewe utakuwa unapingana na Yesu Kristo, utakuwa unapingana na neno la Mungu, utakuwa unapingana na Biblia. Yesu mwenyewe hapa anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua torati wala manabii. Wengi wanasema Yesu alipokuja ndio ikawa mwisho wa huduma ya kinabii. Ni uongo. Na kataa, ni uongo. Hii ni Mathayo 5:17. Kwa hiyo ukianza kusema hakuna manabii, wewe utakuwa unatudanganya. Labda ungetuambia hivi, kuna manabii wa ukweli na kuna manabii wa uongo. Alafu uwaambie watu, je, manabii wa uongo utawatambuaje na manabii wa ukweli utawatambua namna gani? Lakini Yesu huyu huyu Kristo, angalia kitu anachokiongea. Naomba nisome kitabu cha Luka, Luka 11:49. Luka 11:49.
Tuone hapa maneno Yesu Kristo anayoyaongea. Inasema hivi, Luka 11:49. Anasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Ni hekima ya Mungu kumbe kutuma manabii na mitume. Lakini Yesu Kristo anasema baadhi yao watawaua na kuwafukuza. Kuwaua unawauaje? Ndio hivyo sasa. Yaani wewe katika maisha yako, wewe kama kanisa la Kristo unakataa hakuna manabii, hakuna mitume. Huyu alikuwa ni Yesu Kristo anayeongea. Maana wengi wasema Yesu alipokuja hizi huduma ndio ziliondoka. Sasa naomba mstari basi unaosema kwamba mimi Yesu Kristo nimekuja duniani, kuanzia hapa hakutakuwa na manabii wala hakutakuwa na mitume, ila kutakuwa na wachungaji tu. Na mchungaji ukimuuliza wito wako wewe unatoka kwenye mstari gani, atakwambia Waefeso 4:11. Na Waefeso 4:11 inasemaje? Ngoja tuiangalie hapa. Najua ukiwa haujui kitu ni rahisi sana kudanganyika. Waefeso 4:11 anasema, na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hapa kuna huduma zote tano. Anasema kwa kusudi, kumbe kusudi lilikuwa ni nini la kuzileta hizi huduma zote tano? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Nilikuwa naweka huo msingi hapo. Lakini kabla kwanza sijaanza kufafanusha mambo mengi, kwanza maana hapa nataka kuangalia ni namna gani ya kumtambua nabii wa ukweli na nabii wa uongo. Simple. Tuache kutishana. Hey, Yesu Kristo alisema manabii wa uongo watatokea, wapinga Kristo watatokea, sijui nini. Sawa, ili tuweze kumjua huyu nabii kuwa ni mpinga Kristo, je, dalili zake ni zipi? Utamtambuaje nabii wa uongo? Nabii wa ukweli naye utamtambuaje? Lakini wewe ukifuta hakuna manabii, umeenda kinyume na Biblia. Hii ndio katiba yetu sisi wana wa ufalme wa Mungu. Wewe umeanza kukosoa baadhi ya vipengele humu ndani ya Biblia. Lakini Waefeso 2:20, naomba niirudie hapa, niliwahi kuiongea tena. Waefeso 2:20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Nilivyowahi kuongea hivi, nilikutana na mtumishi mmoja wa Mungu, ni pastor. Nilipomwambia hili akasema, yani unajua maana yake ni kwamba wale mitume na manabii wa zamani walikufa, kwa sisi tumejenga juu yake. Nikamwambia bila shaka hilo kanisa litakuwa limejengwa juu ya makaburi ya mitume na manabii. Na Yesu Kristo alisema, enyi wanafiki mnaoyapamba maziara makaburi ya manabii na kusema kama tungalikuwepo enzi zile za kina nabii Eliya tusingeshirikiana na wazazi wetu kumwaga damu ya Eliya. Lakini hapa yuko nabii amesimama, bado hamumtambui. Hata wakati wa Yesu watu walikuwa hawamtambui Yesu kama nabii wa Bwana. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kitu cha namna hii ni kitu kinachoendelea. Napenda wimbo wa ndugu yangu Masanja Mkandamizaji alimba hakuna jipya chini ya jua. Ni kitu kilikuwepo na kinaendelea na kinaendelea. Sasa leo ukikataa, ukifuta kabisa hakuna manabii kabisa, wewe utakuwa unaenda kinyume na neno la Mungu linavyoongea. Tena wewe utakuwa ni muongo. Jambo la msingi hilo, naomba kuweza kulijua. Kwa hiyo wakati naendelea hapa, kwanza tuangalie kwanza manabii ni nani katika Biblia, na katika kizazi chetu tulichopo manabii ni nani au wanafanya kazi gani? Kwa sababu hatujawahi kukataa sisi kwamba hakuna wachungaji. Ukisema kwamba Yesu alisema manabii wa uongo watatokea, ndo uwapige manabii wote hata walioko, kwamba kwa sababu Yesu Kristo aliongea. Na sisi pia tuna andiko la kukukataa wewe mchungaji. Yesu Kristo pia alisema kuna wachungaji wa mishahara ambao hawa kazi yao sio kuchunga kondoo, kazi yao ni mshahara. Kwa na sisi tunaweza tukakukataa pia kuwa na wewe sio mchungaji. Lakini lengo la hizi huduma zote Yesu Kristo alipozileta kama Waefeso 4:11 inavyoongea ni ili mwili wa Kristo ujengwe. Hata kazi ya huduma Biblia inasema itendeke. Hasa ndio pointi kubwa ya hili, ya hizi huduma, kuzileta hizi huduma. Lakini nabii ni mtu aliyetumwa na Mungu kuwasilisha mapenzi yake kwa wanadamu. Nabii huwa anaona wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao kupitia nguvu isiyokuwa ya kawaida, au tunaweza kuita supernatural power. Ndio nabii, ndio kazi yake. Wewe kama ni mchungaji na wewe una majukumu yako.
Mimi mwalimu nina majukumu yangu, mwinjilisti ana majukumu yake. Napenda au ngoja nimalizie hii. Lakini nabii ni sauti ya Mungu huku ulimwenguni, huwa ni mkalimani wa maneno yanayotoka katika kinywa cha Mungu. Hasa ndiyo nabii ambaye ndio nabii mwenyewe. Kwa hiyo maana halisi sasa kwa ujumla, nabii ni mtu anayeongea ukweli na uhalisia wa Mungu kwa watu waliopo katika kizazi chake. Neno la Kiingereza nabii ni prophet. Lakini neno la Kiyunani, kwa sababu hiyo prophet limetolewa kwenye neno la Kiyunani. Neno la Kiyunani ni prophetisi. Yani ndio linavyotamkwa prophetisi, sio prophetess. Yani prophetisi ambalo lina maana mtu anayeongea mambo yajayo mbeleni. Au maana nyingine kwa Kiingereza ni advocate. Advocate kwa Kiswahili ni wakili. Kwa ina maana pia manabii wanaitwa waonaji kwa sababu ya uwezo wao wa kuona yajayo mbeleni. Ndio hasa ndio maana ya manabii. Kwa hiyo unaweza ukaanza kudanganyika kwa sababu tu mtu mwingine dhehebu lake au katiba ya dhehebu lake haitambui mitume na manabii. Alafu akaanza kukudanganya kuwa hakuna manabii. Hata Biblia inakataa hakuna manabii. Kwa andiko lipi? Andiko moja tu la kusema Yesu alisema manabii wa uongo watatokea. Ili kuwe na nabii wa uongo lazima kuwe na nabii wa ukweli. Naweza nikakwambia hii simu hapa ni feki. Lakini nisipokuonyesha original, maana yake hii simu sio feki, maana yake hii ni original. Kwa ninapokuambia kuna manabii wa uongo, maana yake lazima nikuonyeshe wa ukweli katika kizazi chako ulichonacho hapo unapoishi wewe. Lakini watumishi wengi sana watuambia tu Yesu alisema manabii wa uongo watatokea. Sawa, hatukatai, wapo wengi tu. Hata mmoja naweza nikakutajia, hata babu wa Loliondo alikuwa nabii wa uongo. Sheikh Yahya pia alikuwa ni nabii, lakini nabii wa uongo. Naweza nikakutajia hata hao watu. Lakini swali, je, wewe unaposema kuwa alisema manabii wa uongo, okay, wa ukweli yuko wapi? Mbona manabii wa Mungu wapo? Hii Afrika tena ndio imejaliwa kuwa na manabii wengi tu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni uelewa mdogo katika hilo jambo ambalo tunaliangalia hapa sasa hivi. Angalia mfano wa Efeso, napenda sana huu mstari, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Waefeso 4 mstari wa kwanza. Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Amesema mwenende kama wito wenu, yani inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Umeitwa kuwa mchungaji, kaa kwenye nafasi yako ya kichungaji. Usianze kukorokochoa kwenye huduma za watu wengine ambazo hata haujui zinatendaje kazi. Umeitwa kuwa mwalimu, kaa kwenye nafasi yako ya walimu. Umeitwa kuwa nabii, kaa kwenye nafasi yako ya unabii. Kwa hiyo hilo ndilo hasa ambalo nimeona hapa niweze kuliongelea. Kwa hiyo manabii kama manabii wa Mungu wapo. Lakini sasa ni namna gani utamtambuaje nabii wa uongo au nabii wa ukweli? Je, utamtambua namna gani? Ni rahisi sana. Okay, urahisi wake uko wapi? Biblia wacha hapa itujibu. Naomba niangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, mstari utakuwa kwanza, mstari kuanzia wa 18. Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa 18. Anasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Na anasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Jamani, nabii wa uongo hawezi kusurvive. Hili ni neno la Mungu. Yaani akitokea nabii wa uongo, huyo haishi. Huyo mtaona tu mwaka wa kwanza wa pili amepotea. Babu wa Loliondo ilikuwaje? Kikombe cha babu. Mpaka serikali baadaye ikaja ikakiri kuwa ile dawa ilikuwa sio nini? Sio dawa yenyewe. Lakini ametokea ametikisa ulimwengu, ulimwengu katikisika. Lakini sasa hapa angalia 21. Anasema, nawe ukisema moyoni mwako tutajuaje neno asilolinena Bwana? Kwa maana kwamba ukisema moyoni mwako kuwa je, nitajuaje huyu nabii ni wa ukweli au huyu nabii ni wa uongo? Anasema hivi, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuatishe jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Simple. Namna ya kutambua huyu nabii ni wa ukweli au ni wa uongo, nabii akitabiri jambo alafu jambo lile lisitokee, huyo nabii ni wa uongo complete.
Na tunaposema nabii sio lazima aji-identify kama nabii. Anaweza hata akawa ni bishop wako, lakini ametabiri jambo na jambo lile halijafuatisha. Huyo ni nabii wa uongo. Biblia inaongea, inasema usimwamini mtu wa namna hiyo. Nakumbuka mwaka 1995 kuna bishop mmoja alisema kuwa yeye ni nabii wa Bwana, ndivyo alivyojiita. Kwa hiyo akawa anazunguka hapa Tanzania na mgombea mmoja wa chama cha upinzani. Haikuwa Chama cha Mapinduzi, lakini wakati ule huyu mgombea alikuwa ni Agustino Lyatonga Mrema. Alikuwa sijui chama chake kipindi hicho sijui ni TLP sijui ni nini, lakini sikumbuki vizuri. Sasa kuna mtumishi ambaye alikuwa anazunguka naye kwenye kampeni, na akasema mimi kama nabii wa Bwana nasema huyu ndiye rais, na asipopita huyu basi mimi ninaacha na utumishi kabisa. Sasa huyu Mungu ameniambia huyu ndio rais, asipopita huyu mimi na utumishi naacha. Baadaye ikafika mahali aliyekuja kushinda ule uchaguzi alikuwa ni Mkapa. Na alipokuja kushinda ule uchaguzi ambaye ni Mkapa, tulipouliza nabii, vipi tena imekuwaje? Mbona ameshinda mtu mwingine ambaye ulimtabiria vingine? Alichokisema akasema kuwa CCM wamemuibia kura, lakini kimsingi ni kwamba huyu mgombea alikuwa ameshinda. Nikasema endapo CCM wana uwezo wa kuchakachua neno la Bwana, neno la Mungu, it is better kuamini CCM kuliko kumwamini huyo mtumishi. Yaani kwenye hiyo nini ya unabii. Sisemi kwamba huyu mtumishi ni askofu wa uongo, unielewe vizuri. No. Alitakiwa akae kwenye nafasi yake kama askofu, alafu aseme mimi kwa mapenzi yangu kama bishop, mimi nataka huyu ndio awe rais. Hakuna mtu ambaye angemhukumu wala ambaye angemlaumu. Lakini amesema kabisa hili ni neno la Bwana. Huu ni unabii ambao ninatoa unabii hapa kuwa huyu mgombea ndiye rais, na asiposhinda mimi naacha utumishi na utumishi ya kuacha. Hawa ndio watu ambao Biblia inawaongelea kwamba nabii hapa imetuambia atakaponena nabii kwa jina la Bwana, kwa sababu huyu alinena kwa jina la Bwana. Sasa atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana kwa kujikinai, amelinena huyo nabii. Usimuogope. Unamuogopea nini? Sasa mtu, tutawajuaje manabii wa uongo? Nabii akitabiri jambo na jambo lisipotokea, huyo ni nabii wa uongo. Hicho ni kiashiria cha kwanza. Lakini kuna viashiria vingi sana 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 vya kutambua kuwa huyu ni nabii wa ukweli, huyu ni nabii wa uongo. Na masomo haya nitaendelea kuyaendeleza tena hapa, tena na tena na tena. Lakini ninaomba nisome tena hapa kitabu kingine nikiwa naelekea mwishoni, kitabu cha Nabii Yeremia, kitabu cha Nabii Yeremia 28:9. Nabii Yeremia 28:9 inasema hivi: nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo litakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Hilo neno lisipotokea, huyo ni muongo. Kwa sababu unajua kwa nabii wa ukweli huwa tunathibitisha maneno ya unabii. Hatuutetei unabii. Kuna watu huwa wanawatetea manabii wao kwa walichokitabiri, alafu wanaanza kusema hili lingetokea, ila kwa sababu hiki kilitokea ndio maana hili halikutokea. Huo ni uongo. Neno la nabii huwa likitamkwa, ndio maana wanasema neno la nabii ni sheria. Huwa neno la nabii likitamkwa hakuna wa kuchakachua. Leo hii CCM imekuwa na nguvu ya kuchakachua neno la nabii. Hata uchaguzi wa 2020 kuna nabii mmoja naye alitokea akasema Bwana ameniagiza na ameniambia kuwa Tundu Lissu ndiye rais ajaye. Lakini matokeo yake Tundu Lissu hajawa rais. Swali, ukimuuliza huyu nabii, vipi mbona unabii wako uliotabiri haukutimia? Ni nini kimetokea? Atakachokuambia atakwambia CCM waliiba kura. Sasa CCM wanachakachua neno la nabii kweli, eh? Neno la Mungu huwezi ukalichakachua. Ngoja nikupitishe kwenye kisa kimoja haraka haraka, alafu nimalize hapa nisikuchoshe sana, lakini nitaendelea zaidi namna ya kuwatambua hawa manabii ambao ni manabii wa uongo na manabii wa ukweli, kwa sababu hiyo iko wazi. Manabii wa Mungu wapo, manabii wa Mungu wapo. Na wengine nitaweza kukutajia hapa pale mwisho ninapomaliza.
Ngoja nikuambie kwa haraka haraka. Kuna kisa kimoja wakati Mfalme Suleiman ametawala Israeli, na alipokuwa ameitawala Israeli akaanza kufanya mambo ambayo ni mambo ya ajabu ajabu. Mungu alimwambia uwe makini na wanawake wengi unaowaoa kwa sababu watakugeuza mioyo, kwa sababu ni wanawake waliotoka huko na tamaduni zao za miungu yao ambayo haijulikani. Kwa hiyo Mfalme Sulemani aliambiwa hivyo, lakini baadaye kweli wale wanawake wakamgeuza mioyo. Mungu akachukia, akamtumia nabii mmoja anaitwa Ahia. Mungu akamwambia nabii Ahia, nenda ukamwambie Yeroboam. Yeroboam alikuwa ni mtumishi wa Sulemani, lakini mtoto wa Sulemani alikuwa anaitwa Rehoboam, ambaye kimsingi kwa sababu ule ulikuwa ni ufalme, kwa obvious ambaye alikuwa anakuja kuchukua ule ufalme alikuwa ni mtoto wa Sulemani ambaye ni Rehoboam. Lakini Yeroboam alikuwa ni mtumishi wa nani? Alikuwa ni mtumishi wa Sulemani. Sasa huyu nabii akaja akakutana na Yeroboamu mtumishi wa Sulemani kwenye mashamba ya mizabibu. Alipokutana naye, unajua manabii wanaongea kwa ishara. Nabii akalivua vazi lake, akalichanachana vipande 12, alafu akagawa vipande 10 vya lile vazi akaviweka pembeni na vipande viwili. Akamwambia huyu Yeroboamu kuwa ufalme Mungu ameutoa, amekupa kabila 10 hizi za wana wa Israeli, alafu hizi kabila 2 ndizo zitakazobaki kwa Sulemani kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ndio Mungu anampa hayo maelekezo nani? Na kupitia nabii Ahia Mungu anatoa hayo maelekezo kwa huyu ambaye alikuwa ni Yeroboamu. Na haya maelekezo unaona ilivyokuwa ni ngumu, kwa sababu how comes wewe ambaye hata sio ndugu wa mfalme unawezaje kuja kutawala? Na tukiongea mambo ya kifalme lazima tuweze kuyasoma zaidi, kwa sababu vinginevyo utakuwa hauelewi. Kwa sasa tunaishi kwenye nchi hizi za kidemokrasia, mfumo ambao ni mfumo wa ajabu ajabu. Neno la nabii yule alipolitamka huyu nabii Ahia, lile neno likaja likafuatisha. Haikujali kanuni zinakataa, kwa sababu kanuni zilikuwa zinagoma mtu ambaye sio mtoto wa mfalme aliyetoka kwenye viuno vya mfalme aende atawale pale. Lakini mwisho wa siku ilikuja ikatimia. Neno la nabii yule likaja likatimia, hakuwepo na mtu wa kulitetea lile neno. Okay, tuje kwa Yesu Kristo akiwa kama nabii, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nimewaambia haya ili atakapotukia mpate kusadiki kuwa nilikwisha kuwaambia. Yesu Kristo akiwa kama nabii aliongea akasema hivi kuwa nitaenda, nitateswa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Na kweli siku ya tatu akafufuka. Wanafunzi wa Yesu hawakuwepo pale kuutetea unabii. No, walikuwepo kuuthibitisha unabii. Ukiona nabii watu wake wameanza kuutetea unabii, huyo nabii ni wa uongo, sio nabii wa ukweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuseme tu kuwa manabii wa Mungu wapo. Biblia ndio imetuambia. Na kwenye Agano Jipya kuna manabii pia. Hata ukisoma mfano kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, ili ni Agano Jipya. Matendo ya Mitume hapa naomba niangalie. Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari wa 32. Matendo ya Mitume 15:32 inasema, tena Yuda na Sila kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Hawa Yuda na Sila, tunapata hapa kuna nabii Yuda, kuna nabii Sila. Yuda sio yule Iskarioti, Yuda mwingine. Yuda, nabii Yuda na nabii Sila walikuwepo hapa. Hii ni Matendo ya Mitume. Sasa mtu anakuambia hamna manabii walikuwa Agano la Kale, ili Agano Jipya mbona tunawaona hapa? Na hapa tayari ni Yesu Kristo ameshapaa kwenda mbinguni, mbona tunawaona hapa? Lakini ukiangalia kitabu cha hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 21, ukiangalia sura ya 21, ukiangalia mstari wa 10 inasema, basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Ni Matendo ya Mitume 21:10. Leo anayekuambia hakuna manabii anakudanganya. Kwa sababu hili ni Agano Jipya. Watu wanasema manabii walikuwa Agano la Kale. Hawa wametokea wapi hapa? Na tumesoma maandiko mengi sana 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 sana. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, manabii wa Mungu wapo. Nabii utamjuaje, utamgunduaje? Ni nabii anapotabiri jambo na jambo lile likaja likafuatisha. Na likifuatisha lile jambo, huyu ndio utagundua kuwa ni nabii wa Mungu kama maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo nimekuambia hapa, mfano hapa tulikuwa na nabii Nigeria, alikuwa TB Joshua. Ameondoka, ameenda kupumzika na Bwana. Watu wanaongea, oh, yule alikuwa nabii wa uongo, alikuwa Freemason. Huo ni uongo, hakuwa Freemason, yule alikuwa ni nabii wa Mungu kulingana na mambo ambayo alikuwa anayafanya.
Lakini manabii wanapishana kwa viwango. Lakini hapa Tanzania tuna manabii pia. Naweza kukutajia nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi ni nabii wa Bwana. Wewe usianze kuniuliza maswali na usianze kunipinga. Ukinipinga nipinge kwa hoja, ukianza kupinga kwa hoja. Kuna mambo mengi aliyokuwa ameyatabiri. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. 2007 alikuwa ametabiri unabii akasema kuna miaka 7 inakuja hapa mbeleni. Huo unabii naukumbuka. Sasa kuna miaka 7 inakuja hapa mbeleni ambayo nchi ya Tanzania itakuwa kama haina baba. Mpaka watu watajiuliza, kuna vitu vitatokea, watu watajiuliza baba wa taifa hili yuko wapi? Na ukweli yale mambo nafikiri mnakumbuka tuliyaona, kwa sababu kuna tofauti ya baba na kiongozi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini ule unabii ulikuwa unaishia mwaka 2014. Na baada ya kuishia mwaka 2014 ulipoisha ule unabii, haya 2015 nyinyi wenyewe si ni mashahidi kuwa tulipata baba ambaye alikuwa anajali watoto wake. Sitaki kuingia sana huko, lakini ndio nayokuambia. Lakini wapo manabii wengine wengi pia. Kuna prophet mmoja yuko Dar es Salaam pale anaitwa SS Rolinga. Nafikiri wengi mnamfahamu. Unabii aliutoa unabii wiki 3 kabla ya kifo cha mfalme wetu Magufuli. Na ule unabii ulikuja ulitimia kwa sababu aliongea na akasema, ninachokiona kinachoenda kutokea ni bendera kushushwa nusu mlingoti, kuna msiba wa kitaifa unaotokea. Wiki 3 unabii ule ukaja ukatokea. Lakini nikirudi kwa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi, huo unabii pia aliutoa mwaka mmoja nyuma, 2020 aliutoa huo unabii na akasema kuwa kuna vitu alivyokuwa ameviongea pale, vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mimi ninakuonyesha tu, na wewe manabii wengine pia unawafahamu. Wapo wengi tu, mfano Zimbabwe kuna nabii mmoja anaitwa Emmanuel Makandiwa yuko pale. Kuna nabii anaitwa Uebert Angel yuko. Weka na wewe unaowajua manabii wa Mungu. Sasa leo huyu ukianza kukataa hamna manabii tunakataa. Haya, mitume wapo. Tanzania tuna mtume mmoja ambaye nitamtaja mmoja tu ambaye ndio chief apostle tuweza kumuita Dunstan Maboya. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unayekataa hakuna mitume, hakuna manabii. Pamoja na haya maandiko yote unatupeleka wapi? Wewe una nia ya kutupoteza. Mitume wa Mungu wapo, manabii wa Mungu wapo, wachungaji wa Mungu wapo, maaskofu wa Mungu wapo, na wainjilisti wa Mungu wapo, walimu wa Mungu wapo. Na siku nyingine nitakuja kuelezea, kwa sababu kukiwa na nabii wa Mungu kunakuwa na nabii wa uongo. Kukiwa na mchungaji wa ukweli kunakuwa na mchungaji wa uongo. Kukiwa na mtume wa ukweli kunakuwa na mtume wa uongo. Kukiwa na mwinjilisti wa ukweli kunakuwa na maandiko yapo ndani ya Biblia. Kwa tutaendelea kuyaangalia tena na tena. Basi ni kushukuru sana na ubarikiwe sana ndugu yangu mpendwa. Amina.